Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na wanafamilia ya marehemu mume wako Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu. Waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa TEC na waheshimiwa maaskofu, Mufti na Shehe Mkuu, wananchi wenzangu na waombolezaji wenzangu. Mimi ni mzoefu wa kuzungumza katika majukwaa, lakini leo nimejikuta sina ujasiri wa kutosha wala akiba ya maneno mazuri ya kuelezea majonzi yangu na simanzi zangu kwa kuondokewa na mpendwa wetu, ndugu yetu na mwenzetu aliyekuwa kiongozi wetu, mwenyekiti wa chama chetu, rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Usiku wa tarehe 17 Machi ni usiku ambao sitoweza kuusahau kamwe. Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, huwa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama unasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kuwaeleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki, amefariki, amefariki. Kasema isije kuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV, nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na utu uzima wangu, nikiri kuwa ilikuwa jambo gumu sana kulipokea na kulikubali. Sikulia kwa sauti, lakini nijikuta machozi yakinitiririka bila kujitambua. Usingizi wangu uliruka, moyo wangu uliumia sana. Ilikuwa ni matamanio yangu na matarajio yangu kwa rais wangu Dr. Magufuli angemaliza kipindi chake cha uongozi salama, akastaafu, kuishi muda mrefu baada ya hapo na kupata nafasi ya kutuzika sisi watangulizi wake ambao ni kaka zake. Hili la kututoka kabla ya kumaliza muhula wake na sisi kumzika yeye ni jambo ambalo sikuwahi kulifikiria kabisa. Bado umri wake ulikuwa unadai na uongozi wake ulikuwa bado unahitajika sana nchini. Nilitamani sana akamilishe kazi yake kubwa na nzuri aliyokushaianza na maono yake mapana aliyokuwa nayo kwa nchi yetu na watu wake. Aidha, ingependeza akaishi umri mrefu ili aweze kuona matokeo na matunda ya kazi yake kubwa Alilifanyia.